Sadakta safi kabisa. Pia awamu yetu ni ya tatu na ya mwisho ndani ya Coco FM ladhayapwani, Janjaruka254, na bila shaka tumeongelea zaidi kutoka tukiingia kwa show zaidi kuhusiana na Unga Farm Care East Africa Limited. Okay? Najua pia uko pale kama mkulima, uko pale pia kama mwana Coco FM, labda una ambition, uko na vision na siku moja pia na wewe uventure in katika swala kama hili. Bila shaka we got you, kwa sababu pia tuko na muhusika kabisa, tuko pia na muhusika mshirikishi kabisa ambaye pia anaweza kutupatia much details zaidi kuhusiana na Unga Farm Care Limited as we check forward kwa issue ya Saturday pale katika Kilifi Farmers Forum this coming Saturday, ambapo pia Unga Farm Care East Africa Limited watakuwa pale na watakuwa na mengi zaidi. So cha msingi zaidi tuko na mgeni muhusika kabisa kutoka pale Unga Farm Care East Africa Limited. Karibia Mike, rafiki yangu zaidi pia, unajua mimi pia ni mkulima in future when I grow up. Sawa sawa. Bwana Wycliffe, karibia zaidi kwa hapa studio.
Asante sana.
Okay. Na bila shaka feel free kabisa tukiwa hapa studio, labda kuna mkulima pale nje sasa hivi anaangalia, anauliza zaidi pia what's all about Unga Farm Care East Africa Limited. Kwanza from the word unga, nafikiri labda hapa ni mambo ni mazao tu ya kuweza kuwezesha wanyama kuweza kukua vizuri na kuwaboresha zaidi, ama pia kuna some feeding program. Adompatie hiyo tofauti na ieleweke, na kama kuna much information kwa yule mkulima na yule mwanakoko anafaa kufahamu zaidi, hebu mfahamishe pia, ujiintroduce, itakuwa inapendeza zaidi.
Okay, kwa majina naitwa Dr. Wycliffe Otieno. Mi ni daktari wa mifugo. Sana nafanya kazi na kampuni ya Unga Farm Care East Africa Limited.
Thank you.
Unga Farm Care East Africa Limited ni kampuni pamoja na kampuni aina mbili. Tuko na Unga Holdings. Unga Holdings, tuko na Unga Limited ambayo inahusika na vyakula vya binadamu kama jogoo, eggs, amana. Lakini leo kwa upana zaidi tutazungumzia kuhusu Unga Farm Care East Africa Limited, ambapo tunaangazia ufugaji nyumbani. Wewe kama mkulima, tuna vifaa vyote ambavyo unastahili kuvitumia wewe kama mkulima.
Okay.
Ndio.
Alright. Karibu zaidi, na bila shaka ile imeeleweka tena sana. Cha msingi pia mtu anajiuliza zaidi pia labda iko pale zile baadhi tu ya bidhaa ambazo ziko pale ndani unaweza kutambulisha kama Unga na malengo hasa ni specific kama ni gani. Ukiwa na yote pale lazima kuna vision zaidi. So kwa yule ambaye ni mkulima pale ndani ajue pia malengo ya Unga East Africa Limited kwanza ni gani katika yule mkulima.
Malengo haswa ni kuwa tunajua kwa
Karibia mic. Karibia mic. Yes.
malengo haswa sana sana tunajua kwa vyakula huwa ni bei ghali kwa mkulima, lakini tunataka kuboresha vyakula, tumpatie mkulima chakula ya bei ya chini na pia aweze kuitumia ili awe na mapato zaidi, na tumfundishe awe na kilimo bora, sio bora kilimo.
Kilimo.
Hapo ndio atapata faida na biashara yake itaendelea vizuri. Kulingana na yale mambo tuko nayo, tuko na brand kama Fugo brand. Hiyo inahusika sana sana na vyakula vya wanyama. Tuko na vyakula vya broiler, wale nyama wa kuku wa nyama wa kukua kwa haraka.
Yes.
Tuko na vyakula vya kienyeji. Alafu pia tuko na vyakula vya nguruwe, tuko na vyakula vya kuku wale wa kutaga mayai, tuko na vyakula vya sungura, tuko na pia ya samaki, pia jibwa tuko navyo. Tunatengeneza mpaka vyakula vya panya pia tunatengeneza mice cubes, tunatengeneza pia horse cubes, ndio tunatengeneza kabisa.
Okay. Wow.
Wakulima najua anashangaa mbona anasema panya, kwa sababu
Na panya.
Unataka panya wakue.
Labda tupe details kidogo hapa kwa panya. Najua najiuliza, panya hawa kidogo hapa ni wale wa kukula, maana chakula pia.
kweli kwa sababu kila mara nikizungumzia ile lazima watu wawe na mshangao, kwa sababu wakulima utapata wananunua dawa za kuua panya, sisi tunawatengenezea chakula, tunawalisha. Huwa tunauzia kampuni kama institutions wale kama wale ambao wanatengeneza madawa kama Ilri, Kemri hivi.
For research.
For research purposes.
Okay.
Kwa sababu yale madawa yanatumika kwa binadamu, lazima yafanyie utafiti, na utafiti huwezi fanyiwa kwa binadamu, lazima tutumie research animals. Sasa kama panya ni mojawapo. Alafu tunauzia, tunatengeneza mice cubes, alafu monkey cubes pia tunatengeneza hiyo, tunauzia au wale ambao mapark wale wanaenda kutazama wanyama, lazima monkey washibe ndio muende kuwaona. Ndio.
Okay. Sawa sawa, tuna understand pia kwamba pia Unga East Africa Limited, kwanza jina lenyewe ni East Africa, that means pia nilikuwa na check pia you have bases in Uganda, you have bases in Tanzania, Kenya pia una check eh?
Ndio.
Utofauti uko wapi? Kwamba why Unga ule utofauti kuonyesha kwamba pia this is the best zaidi pia ukilinganisha pia na some other produce ambao wanatoa pia masuala kama haya produce za kuweza kusaidia mifugo zaidi na wanyama zingine tofauti kabisa ambayo iko pale kwamba ni bora zaidi tukiongelea Unga East Africa Limited.
Unga East Africa Limited kwanza ni bora kwa sababu vifaa vyake, ile tunaita kama quality. Quality yake huwa iko consistent, haibadiliki, na mkulima akiitumia atapata vyema mazao. Kwamba kuna mengine huwa saa zingine ukiwa unajua ile product yako vizuri, unastahili uwe ukiitumia, kama for example broiler ukiitumia unapata mkulima anaweza anza kwenda kuchinja ule mnyama wake baada ya wiki 4, hiyo ambapo hiyo ni 28 days.
Okay.
So utachukua muda mrefu na iko consistent quality. Chakula inafanyia utafiti pia. Tukinunua mahindi tukitengeneza nacho chakula, tuna ensure kwamba tunaangalia pia yule mnunuzi, yule end consumer, kwa ile chakula tunatumia iko aflatoxin free na vyakula vyote vinakuwa na ile kiwango ile imewekwa na KEBS na standards tunakamilisha.
Okay. Alright.
Ndio. So tunaangalia mkulima na pia tunaangalia pia mwenye anakula ile chakula, end consumer.
Okay. Okay.
Sasa labda kidakika mbili tuzame kiasi, tukirudi bado maswali uko nayo, na kama pia una swali pale unakuwa makini zaidi kama wewe ni mkulima, bila shaka muda si mrefu zaidi tunarudi tena tuzidi kuongea zaidi kuhusiana na what's all about Unga Farm Care East Africa Limited. Ni kwa ajili pia ya the Kilifi Farmers Forum. Kwa wewe mkulima zaidi pia tegea sikio, bila shaka by the end of this hour utakuwa umefaidi na mengi zaidi. Alright, sawa sawa kabisa, na cha msingi tu tuko na mhusika zaidi kutoka pale Mr. Wycliffe Otieno, tuko naye hapa studio na anatupatia ufafanuzi zaidi na mengi tulikuwa tunayapata on Saturday pale Pwani University. Cha msingi tu unakuwa makini kabisa. Umeongelea hapa, kuna swala zima limeongelea sasa hivi, tulikuwa tunaongelea hapa mapema kabisa na mwenzangu hapa kuhusiana na hii uzalishaji wa kisayansi, hii mbinu kabisa kwamba ni gani hii mbinu ya kuweza kuzalisha kwanza mayai kisayansi?
Yes.
Maana wengi tunafahamu kwamba pia masayansi mpaka kuku akule na nini alafu anaosha lile yai. Viweje kuna yai la kisayansi? Kuna maybe much information unaweza kutupiga pale, tujanjarushe pale Mr. Wycliffe.
Okay, uzalishaji wa kisayansi utapata sana sana wakulima huwa wanaweka tunaita layers, na ile layers kuku yake kawaida unamweka ili akutagie yai na mapato yake yanakuanga juu. Ukiwa unahitaji kufuga ama uko na soko ya mayai unataka kuanzisha biashara ya ufugaji wa kuku wa mayai, sisi kama kampuni ya Unga Farm Care East Africa Limited tuko na bidhaa ambazo zitakusaidia uanze kufuga yule kuku mpaka wakati anakuwa na kutagia yai.
Ndio.
Mfano ukiwa naye tuna chakula ambacho inaitwa Fugo Chicken Duck Crumbs. Fugo Chicken Duck Crumbs unamwanzishia yule kifaranga akiwa day old mpaka wiki 3. Hiyo ni siku 21. Akifikisha wiki 3 tunaanza tena tunampatia ile tunaita Fugo Chicken Duck Mash kwa wiki ingine 5.
Okay. All right.
Kwa jumla tunampatia hiyo chick mash kwa wiki 8, miezi miwili.
Ndio.
Akishafika miezi miwili tunaanza ile tunaita grow out phase. Tunaanza kumpatia grower mash. Na ile grower mash tunampatia mpaka wakati ambapo anaanza kutaga mayai.
All right.
Na yai huwa anataga kuanzia anapofika wiki miezi 4 na nusu. Hiyo ni kama wiki kama 16 to 18 weeks pale ndio anaanza kutaga. Na mkulima asiwe na haraka ya kwanza kumpatia, akiona ameangusha yai asiwe na haraka ya kumpatia layers complete kwa sababu ameona yai. Wakulima sana sana wanafanya makosa, kuwa wanakuwa wanatamani sana mayai. So akiona yai la kwanza limeangushwa, anabadilisha chakula from growers mash mpaka layers complete meal.
Mhm. Mhm.
Lakini anastahili kuwa anawapatia muda, kwa sababu kwa mfano ukiwa na kuku 100 lazima upate 10% ya yai ndio uanze kuwapatia ile layers complete meal. Kwa mfano 10% ya kuku 100 utapata ni yai 10 kwa siku.
Mhm.
Ukipata wameangusha yai 10 kwa siku, wewe utaendelea unachanganya ya growers mash na unawapatia pamoja na hiyo layers kwa kama siku 3, alafu siku ya 4 unawapatia layers complete meal. Huwa ukitoka kwa chakula kimoja hadi kingine lazima kuwe na ile tunaita smooth transition, yani usianzishe kwa ghafla, kwa sababu vile vyakula vimetengenezwa na ubunifu wa kila moja iko tofauti na nyingine. So ukibadilisha kwa ghafla, wale kuku watapata ile tunaita stress, na hiyo anaweza kugonjeka, ikakutia hasara. So ni vizuri kufuatilizia mawaidha ya daktari na vile ambavyo tunastahili.
Mhm.
Na yule kuku wako ndiye aanze kukutagia yai, lazima awe amefika kilo fulani.
Mhm.
Lazima awe kilo 1.5, that is kama 1.5, 1.6 kilos.
Ndio.
Kwa hivyo wewe kama mkulima ukimnyima chakula, inamaanisha yai hautapata mapema. Badala aanze kutaga yai na miezi 4.5, anaweza enda hata miezi 5, 6, na itakuwa ni hasara kwa mkulima.
Mhm. Mm.
Okay. Alright. Sawa sawa. Na labda kwa mtu ambaye yuko pwani specific, hapa Coast Province. Na rafiki yangu pale Marekani siku moja alianza hii biashara, then kuku akakufa wote, like kuna some specific weather ambao pia unafaa. Yani kwa mfano kama mtu anatengeza kuku ama anafuga kuku Coast na vile atakuwa wachukulia, is it different wale ambaye pia analea the same kuku akiwa labda kidogo kwa Western ama kwa Nyanza for example?
Hiyo ni swali nzuri kabisa, kwa sababu ukiangalia coast kuna joto.
Yeah.
So environment ni muhimu sana, kwa sababu unapata ile brooding tunafanya huku, yani brooding inamaanisha ule kifaranga ukimpata ametoka kwa mamake, ana bado feathers.
Mhm. Yes.
So lazima umwashie jiko apate joto kama wiki kama 2. Lakini tukienda kule bara utapata na jiko anapatiwa hata mwezi moja, kwa sababu kule kuna baridi sana.
Mhm.
Oh.
So nyumba zetu ziko open sided kwa sababu ya ile joto tuko nayo.
Okay.
Jambo lingine tena inaweza fanya mkulima awe apate hasara ni kwamba wale kuku unapowapata lazima kuwe na vaccination programs ambazo wewe kama mkulima uweze kutumia.
Mhm.
Kwa mfano, kuna chanjo ambazo wale kuku wanastahili kupatiwa.
Mhm.
Kuna ile sana sana inasumbua wakulima ambayo inaitwa kideri, kwa kimombo
Mm.
Hapo sasa.
tunaita Newcastle. Sasa
Maana tumekula kuku wengi kideri sisi.
wanaliwa lakini haifai.
Haifai kuliwa.
Kuku mgonjwa hafai kumla.
Haya.
Yeah, okay.
Kuku mgonjwa hafai kuliwa kabisa, lazima uconsult na daktari ndiye amwangalie, ajue, apimwe, ndo kusiwe na shida ya kiafya.
We. Okay. Kuna
Mhm.
Ndio.
okay.
Kwa hivyo ile ugonjwa wa kideri sana sana usipochanja wale kuku wako, utapata wakipata kwa ukiwa na kuku 1000 wanaweza angamia hata 900, ubakishiwe 100. Na ni ugonjwa ambao unasambaa kwa upepo. Kwa hivyo inataka biosecurity ya hali ya juu, na unafaa kama mkulima uwe umechanja kuku wako na una practice biosecurity. Biosecurity inamaanisha uruhusu pale watu kuingia ovyo ovyo kwa shamba yako.
Mhm.
Wale ambao wanaingia lazima ujue wanaenda kufanya nini, na wewe mwenyewe ukiingia ile nguo ambayo umetembea nayo nje usikubali uingie nayo kwa shamba. Lazima ukuwe na overalls, lazima ukuwe na gumboots ili kuzuia magonjwa au viini kusambaa katika shamba lako.
Mhm.
Ndio.
Okay. Sawa sawa, asante sana. Kuna kitu pia inatumika zaidi pia especially katika wafugaji pande za pwani. Hii inafahamika kama smart kettle, ambapo pia zaidi yote 9 10 ni kwamba pia inasaidia kuweza mchanganyiko na kuongeza madini gani inarekebisha pale ndani specific kwa wanyama ambao labda kidogo umepatwa na changamoto, then you're supposed to rectify, for example, how does it help?
Okay, sana sana ni vizuri kile naweza jibu ni kwamba kama mkulima changamoto ziko na usichukue, usifanye kitu. Unajua wakulima huwa wanaelimishana. Unapata sana sana kama mkulima amepata jambo shida, ata advise mwenzake, atamwambia mimi, anapatia ushauri potofu kwamba mimi nilikuwa na kesi kama hii, tumia dawa fulani.
Mm. Mm. Oh, yes. Mhm.
Kuku akiwa mgonjwa ni vizuri daktari awe pale, kwa sababu lazima aangalie kuna magonjwa mengine ambayo hayastahili utumie antibiotic, na kuna mengine ambayo hata ukitumia antibiotic haiwezi kwa sababu ni viral infection. Sasa wewe kama mkulima utakuwa unaenda hasara na pia unazidisha ile hasara kwako, kwa sababu mortality, yani wale kuku wako watakuwa na kufa kwa wingi zaidi.
Mm.
Ndio.
Kwa wakulima wadogo, huduma yenu ya mchanganyiko maalum wa lishe inafanyika vipi na ni kwa nini inabadilisha mambo?
Asante sana.
Mhm.
Huduma yetu ya lishe huwa tunasaidia wakulima huwa wakiwa na changamoto tunawatembelea na pia kuwasaidia tujue zile changamoto ambazo wanapitia. Lishe zetu pia sana sana utapata kuwa tunazingatia yule mkulima kwamba kila jambo ambalo tunatumia kutengeneza ile chakula ile tunaita kama raw materials, tunahakikisha kwamba yamepita ile kiwango ambayo tumeweka ambayo inahitajika. Tunaziua, tunazipeleka maabara kwanza, tunapima, tunajua ziko sawa ili kutumika kiafya, ndio pia tunaweza kutumia ili kutengeneza chakula za wanyama. Ndio.
Tuzungumzie chanjo ambayo kesho kutwa mtakuwa mnaweza kwenda kuilaunch dhidi ya kuku. Je, chanjo hii itakuwa inasaidia vipi ama hasa itakuwa inazuilia magonjwa kama gani?
Chanjo ambayo tutakuwa tuna launch hivi karibuni hiyo tarehe 20, tuko pamoja na kampuni ya Kemin Biologics ambayo inatoka Ujerumani. Kama daktari nimetembea sana sana nyanjani, nimeona zile changamoto ambazo wakulima wako nazo. Huwa chanjo zao wanapata chakula mzuri yenye virutubisho tosha, high quality feeds, lakini upande wa magonjwa wanalemewa.
Okay.
Sasa chanjo hii tutawapatia chanjo ya Newcastle, yani kideri. Hiyo inasumbua kuku sana.
Mm.
Na hii chanjo ya kideri, wale wakulima ambao wako na kuku wa mayai huwa wanawapatia chanjo baada ya kila miezi mitatu kuku akishaanza kutaga. Lakini chanjo tunawaletea ni ile chanjo ambayo kuku akidungwa anakaa mwaka moja hata dungwa tena chanjo.
Mhm.
Okay.
So ile wakati muda ule kuku wa kumuuza ikifika, ni kuna mdunga chanjo mara moja, hiyo ya Newcastle iko combined na infectious bronchitis. Hiyo huwa inapatia wakulima hasara sana.
Mhm.
Chanjo ingine pia tunawapatia ni ile tunaita infectious coryza. Wakulima huwa wanakuwa na changamoto especially wa kienyeji, kuku unapata wanafura jicho na pia wanatoa machozi. So hizo chanjo zitawasaidia sana.
Mm.
Infectious coryza na Newcastle plain na pia Newcastle combined with infectious bronchitis, ili afya ya kuku iwe bora na chakula iwe bora, kuzidisha mapato na kupunguza hasara kwa wakulima
Mm.
Okay, unapozungumzia labda hii chanjo ya Newcastle ni kwa broiler peke yake au pia kwa kienyeji?
wote, kwa kienyeji, kwa broiler na kwa layer.
Okay.
Lakini kila moja ile ya mwaka moja tunapatia layer peke yake kwa sababu yeye anakaa muda mrefu, miezi 18.
Mhm. Mm.
Lakini broiler anakaa wiki 5. Yeye huwa atapatiwa ile ya Newcastle, ile plain Lasota strain.
Mm.
Ndio.
Okay, tuzungumzie swala zima la biashara sasa. Kuna wale wanabiashara wa agrovets ambao wanakuwa wanauza hivi vyakula na hata madawa. Je, labda zinafaidi vipi kwa ushirikiano pamoja na Unga Farmcare?
Wale stock au wafanyabiashara tunawaita kama stockist sisi. Huwa sana sana utapata ndio tufikie yule mkulima, lazima tutafute yule ambaye anaweza kuwauzia yale chakula, kwa sababu utapata kuna mkulima mdogo anataka kama gunia moja au mbili ama kilo 10. Tukiwa na wale stockist nyanjani, yule mkulima anaweza kusaidika. Tunawaelimisha, tunawapatia bidhaa zetu na wako kila mahali pwani ambapo mkulima anaweza enda apate product zetu. Na pia tunashirikiana na wale stockist ambao wanauza vyakula vyetu, tunaandaa trainings, tunaandaa poultry seminars.
Mm. Yeah. Okay. Okay. Mm.
Kama juzi tumekuwa Bamburi, tumewafunza kuhusu kilimo biashara. So tunawahamasisha, na pia kama kuna mambo mapya ya ufugaji pia tunawaeleza, na pia kama tuko na products ambazo ni tena, tunawaeleza na pia tunawafunza namna kuvitumia na kuboresha mapato zao.
So ni kwamba kuna walimu wa nyanjani, manake kuna yule anaanza leo lakini hana idea yoyote. Je, labda ninapofika katika hizi agrovets ni kwamba nitapata mtu wa kunishauri na kuniongoza hadi kuna kwamba nimeweza kwenda kusimama kama mkulima?
Ndio, akienda pale kwa Agrovet, wale ambao wako pale ni wataalamu na wengi wao tunawajua.
Okay.
Okay.
So pale atapata guidance mzuri, na pia sisi kama hawezi kutufikia, tuna masomo mengi, tuna mafunzo. Kama wewe ni mkulima na una simu smartphone, pia unaweza kudownload kwenye Play Store Smart App. Hiyo Smart App itakupatia maelezo zaidi, maelezo mengi kuhusu ufugaji, na pale ambapo huwezi kuelewa pia unatutafuta kwa simu.
Umezungumzia pia Dr. Wycliffe kwamba kuna some products ambazo pia mko nazo pale zaidi, and I understand pia kuna some products juu unaweza tofautisha vipi ile mkulima pale ndani ambazo mko nazo unazizungumzia. Kwa mfano kuna kama vile Nemazol. So hizi products kwa yule mkulima pale anaweza kutofautisha vipi kwamba hii ni ya hii, hii ni ya gani na hii ni ya gani?
Kama Nemazol sasa, mkulima, hiyo ni dawa ya minyoo.
Okay.
Hiyo dawa ya minyoo sana sana inatumika na wale wakulima wa ng'ombe, mbuzi, kondoo, ili kuwapatia wanyama wao. Huwa wanatumia baada ya kila miezi mitatu kupunguza wale minyoo, kwa sababu ng'ombe akiwa na minyoo inapunguza mazao na pia inaweza leta magonjwa na pia kuleta hasara kwa kumpoteza yule mnyama.
Okay.
Kwa hivyo ni muhimu sana kwa kutumia dawa ya minyoo. Na pia hiyo si kwa ng'ombe peke yake, hata kuku pia wako na dawa zao za minyoo.
Okay.
Ndio.
Kumaanisha kila mfugo anaweza kupatwa na minyoo.
Ndio, kila mnyama lazima
So zina play role tofauti kabisa. Kuna hiyo kama Almatix, kuna hiyo K9, hizo zote pia they play different roles kwa wanyama kuimarisha.
tofauti. For example, sasa tumezungumzia dawa ya minyoo. Dawa ya minyoo hiyo ni brand name ni Nemazol.
Yes.
Tukirudi kwa Acaricide sasa tunaosha nao wale ng'ombe kuua kupe.
Okay.
Sasa hiyo ndio
Good.
Okay.
Almatix. Alafu kama we ni mkulima na pia uko na jibwa, tuko na product ambayo inaitwa K9.
Ah.
Unapatia jibwa wako, wanakulinda vyema.
K9.
Tukiendelea pia tuko na product kama chakula ya samaki pia inaitwa, tuko na tilapia, tuko na wewe kama ni mkulima ukiwa unafuga tilapia ama unafuga catfish, chakula uko nayo.
Ndio.
Okay.
Ndio.
All right.
Tuzungumzie ufanisi ambao umeweza kwenda kuwa nao na wakulima nyanjani, hasa tukizungumzia katika maeneo ya Mombasa na Kilifi. Je, kuna stories zozote ambazo umeweza kwenda kuzifuatilizia na kuwa successful ambapo wakulima sasa hivi labda tunaweza kusema kwamba wamepiga hatua?
Wakulima wamepiga hatua sana, kwa sababu kile nafurahi kwamba wale ambao wanachukulia kwa uzito mafunzo ambayo tunawapatia hawaendi hasara, kwa sababu mara mingi unapata watu wanasema kilimo ya kuku hakina faida.
Okay.
Unapata mkulima ameanza na kuku 200, baada ya miezi mitatu minne ukirudi pale unapata amerudi ako na 150, alafu anafunga. Lakini ni vyema pia unapata sana sana wale ambao tulianza nao wanamotisha, kama alianza na 200 anaendelea mpaka unapata sasa ako kwa kiwango ya kuku 1000. Kwa hivyo inamaanisha ile kazi tunayofanya, ile elimu tunawapatia inawafaidisha.
Ndio.
Na pia sisi tunafaidi kwa sababu kama mkulima anaenda hasara hawezi kununua chakula.
Ndio.
Oh.
Lakini kama anapata maelezo mazuri, pia sisi ni furaha yetu, kwa sababu ndio pia yeye akue na pia sisi tuweze kusaidika kwa kumuuzia chakula chetu.
Okay, turudi hapa, tumezungumzia hapa sasa hivi tu kutokana na swala zima la our agrovet, eh? Tukagusia hapa. Cha msingi ni kwamba pia kuna some other benefits ama advantages wanapata hawa, sababu pia wana zile products kutoka pale unga and so on. Maybe kuna advantages, for example kama ni discounts, kama ni trainings for example, ambazo pia because they actually products wako nazo pale za kutoka pale unga, na wao ndo wanafaidi vipi, the advantage they're having as agrovets.
Kama wale wenzetu Agrovet huwa wanapata discounts for example, sasa au ni kama our main stakeholders.
All right.
So ile bei tunawapatia inakuanga iko nafuu kidogo ambayo anaweza uzia ule mkulima. So ndio unapata pia wanatusaidia pia kuuza zile product zetu. Na pia wakiwa na changamoto kama kuna jambo ambalo halieleweki ama wakulima pia hawaelewi jambo fulani, tuna organize trainings ambapo tunawaelezea kutumia bidhaa zetu zote na pia ndio waweze kuzielewa.
Okay.
Okay, ukizungumzia ni katika suala zima la Agrovet, hapa ndio wengi wa wakulima hupata bidhaa zao, na kumaanisha kwamba mtandao wenu wa usambazaji wa mali hizi ni kwamba ni mpana. Je, mnahakikishaje kwamba huyu mkulima anapata bidhaa zilizo bora? Kwa maana tunajua pia kuna michezo mingi huku chini, lakini nyinyi kama Unga Farm Care mnahakikishaje kwamba mimi kama mkulima, iwapo nitakuwa nachukua bidhaa hizi za mifugo kutoka kwenu, kutoka kwa Agrovet ambao mmewa entrust, zitakuwa ni bora na ni zile ambazo nyinyi wenyewe mmeziruhusia?
Hiyo ni swali nzuri kwa sababu sisi tunafanya kazi na distributors. Wale distributors wetu wanapeleka hivi vyakula sasa ndio wanapatia stockists yao ni Agrovet. Then Agrovet nayo anauzia ule mkulima mdogo.
Okay.
So utapata bidhaa zetu vyote ziko na ile tunaita batch number, ambapo unaweza fuatilizia ile chakula ilitengenezwa lini na ilitengenezwa wakati gani, shift gani, mpaka ikaweza kufikia yule mkulima na hata ile raw material ambayo ilitengenezwa.
Ndio.
Kwa hivyo mkulima akifungua akiona gunia la Fugo anaweza angalia na ataona kwa kuna trademark ya Fugo na kuna batch number, kuna kila kitu ya kuensure traceability.
Yeah.
Kwa hivyo inakuwa ni vigumu ku counterfeit ile product.
Ile product, okay.
Oh, yes.
Ndio.
Okay. Labda kuna baadhi ya wasambazaji ambao ukanda pwani hapa ambapo mnaweza kwa wale anaweza jua ni wapi na wapi wale wasambazaji ambao wako wa unga.
Kama mimi ni mkulima nikitaka kujua mimi niko Kilifi, maeneo haya ya Imarika, nitapata wapi duka ambalo lina products za Unga Farm?
Yes. Labda hapa exactly. Mombasa.
Hapa Kilifi sana sana, hapa opposite Kilifi Primary tuko na Kipajeni, anauza bidhaa za Fugo. Alafu hapa town pia tuko na Jena Farm Care, anauza bidhaa vya Fugo. Tuko na Renkem hapa Kilifi, na bado tuko na Madaraka Chemistry wanauza bidhaa zetu. So mkulima akienda pale atapata chakula, akienda pale Kipajeni Kilifi Primary atapata chakula, akienda kwa Agrovet Jena atapata madawa, hata product zote ambazo iko kwa catalog zetu utazipata kwa urahisi.
Okay.
Labda maeneo ya Mombasa?
Maeneo ya Mombasa tuko na dipo pale Bombolulu opposite Sheikh Khalifa. Hapo pia tuko na distributor anaitwa Rosemark. Alafu Lesha tuko na distributor ambaye anaitwa Akram. Town tuko na Town Mombasa tuko na distributor ambaye na stockist anaitwa Perfect Feeds maeneo ya Mombasa.
Okay.
Malindi tuko na Utafiti. Alafu pia bado tuko na Premier World Malindi. Shanzu pia tuko na Premier World. Ukienda pande ya Voi pia tuko na Frontfield. Mariakani pia tuko nao. Kila Mariakani tuko na Kilimo Bora, Kaloleni Kilimo Bora, tuko na West Farm, Farmgate Agrovet. Pwani tumewakilisha vilivyo.
Okay, tutakuwa tunashikia hapo kwa sasa, lakini tutakaporudi tutakuwa tunazungumzia swala zima la hii forum itakayofanyika siku ya Jumamosi.
Ndio.
Labda ni kwa nini mimi kama mkulima nihakikishia kwamba nitafika ni katika forum ile. So pia wewe mwana Coco, hapo pia utakuwa kuna swali utakuwa unaweza kwenda kulisalisha muda si mrefu.
Zungumzia mengi tu ambayo tunazidi kufaidi pale kama wakulima, lakini bila shaka for the big day on Saturday pale katika Kilifi Farmers Forum, bila shaka wengi wanajiuliza maswali, labda ule mkulima pale ndani anajiuliza kipi atarajie pale katika ile forum.
Nawaalika wakulima wote waje siku ya Jumamosi tarehe 23 pale Pwani University. Kama kampuni ya Unga Farmcare East Africa Limited, tutakuwa na bidhaa zetu zote, wataalamu wetu wote watakuwa pale. Tutawaonyesha zile products ambazo tuko nazo zote, na kama kuna maswali pia wataweza kuuliza yale maswali ambayo ya changamoto wako nazo shambani, tutaweza kuwasaidia. Na pia itakuwa pia ni bora zaidi kwa sababu wengi wanaona kwamba tunauza tu vyakula vya kuku peke yake, lakini wakifika pale wataona hata madawa zile tuko nazo za wanyama pia. Itakuwa ni wakati mzuri ili pia kuweza kusoma zaidi. Ndio.
Mbali labda na kujifunza, kuna ofa zozote kwa mimi mkulima?
Ukifika pale ukinunua pia hiyo tutazungumzia pale kwa sababu usije ukasema kuna ofa na hakuna ofa.
Okay, lakini tarajie kujifunza mengi.
Mengi zaidi.
Je, kutakuwa na nafasi ya one on one, labda mimi ni mkulima nahitaji kuketi na wewe unisaidie labda na changamoto katika ukulima wangu. Je, kutakuwa na nafasi kama hizo?
Kutakuwa na nafasi tunaweza zungumza, na pia kama tunaweza, hiyo itakuwa bado ni muda mzuri. Hata baada ya ile forum pia naweza kutembelea shambani, nijue zile changamoto uko nazo na pia niweze kukusaidia zaidi ili uweze kuimarisha biashara yako ya ufugaji.
Okay.
Ndio.
Pale kwa SMS line 0104111000 anauliza hapa kwamba kuna kitu chochote anafaa kubeba nikija hapo Saturday, that is. Anafaa kubeba nini na nini labda?
Kuna kitu nafaa kubeba, labda awe tu na notebook ya kuandika tu.
Oh.
Ndio, na kalamu.
Maana mtu anaweza fikia kuja na kuku wake labda angalie akona hiki na hiki.
Si vizuri sasa,
Hakutakuwa na clinic.
si vizuri kukuwe na clinic sababu watakuwa nakuja wengi, alafu watakuwa napatana pale, so kama amekuja na mnyama, si itakuwa advisable arudi naye nyumbani. Ndio.
Okay. Aya, sawa sawa. Na bila shaka ati kama kuna yote bado na swali pale, tutakuwa napendeza sababu ya muda pia. Utakuwa na nafasi unayo pale kwa 0104 111 000, alafu bila shaka itakuwa inapendeza zaidi.
Okay, pia ili kumsaidia mkulima huenda labda amekosa nafasi ya kuuliza maswali, lakini akitaka huduma zenu mbali labda na kufika pale kwenye ile Agrovet ama labda kama pia kwa Agrovet anaweza kwenda kusaidia, ni vipi mnapatikana?
Kwanza huwa anaweza mwachia namba yangu ya simu.
Okay.
Namba yangu ya simu ni 0710 88 25 03.
Rudia.
Nitarudia tena, 0710 88 25 03. Ukiwa na shida yoyote ukinipigia, tunaweza kusaidiana na pia tupange vile nitakufikia pamoja na wenzangu. Ndio.
Mimi pia Bwana Wycliffe niko na azma zaidi pia katika upande wa ukulima, ng'ombe ni specific. Kuna vitu ambavyo unaweza ukafanya zaidi pia ukapata maziwa yakawa less, sasa ng'ombe wa maziwa. Sawa sawa, eh? Kwamba unaweza kuwa labda ng'ombe especially kwa mazingira umezungumzia weather ya pwani labda can it be favorable kama sitakuwa na umakini kabisa kwamba kuweza kupata ile maziwa, that is. Kwamba nisipokuwa very much careful zaidi naweza nikapata kwa sababu ya weather labda kwamba hii mazingira ni ya mazuri zaidi pia wa kuku huyu wa nazungumzia ng'ombe wa maziwa, na hii nyingine labda ni ng'ombe wa nyama tu, labda what is better for the environment ya coast hasa katika ng'ombe wa maziwa ama wa nyama?
Okay, environment ya coast sana sana utapata wale wanafanya vizuri sana ni wale ng'ombe wa nyama, kwa sababu wa maziwa, hybrid animals wanataka mahali kuko cool sana. Wakikuja huku kuna joto, kama kuna lishe, ile production yao inashuka.
Okay.
So ile ambao watu wamefanya ile crossbreed, kwa sababu huwezi pata pure, for example Friesian, akikuja huku kwa sababu ya ile joto atakuwa na stress na hata kupatia maziwa vile inastahili. So napata wengi wanaenda kwa breeds kama Ayrshire, wana crossbreed. So ile Ayrshire ukimwanzisha akiwa bado ndama mdogo na umlishe vyema, ule wakati ambao anakupatia maziwa atakupatia maziwa mengi. Ile changamoto tuko nao unapata ni kwamba wale wanyama ambao tuko nao huku, wale ng'ombe wanafugwa, si wale wa maziwa.
Ndio. Okay.
Unapata mkulima anafungia ng'ombe wake kando ya barabara, jioni anataka kumkamua. Hiyo haiwezekani kwa sababu pale hapati lishe bora na pia ile chakula haimtoshi hata kidogo.
Okay.
Okay.
Labda neno lako tu ama wito wako kwa huyu mkulima ndani ya Pwani ingekuwa upi, na pia tukizingatia kwamba Jumamosi tutakuwa na hii forum, ungemwambia vipi?
Mimi kwanza nataka kuwashukuru kwa kutupatia muda na kutusikiliza, na pia nataka kuambia kuwa ufugaji sio jambo ambalo ni gumu, lakini kama mkulima lazima ile kilimo bora ndio upate faida. Mkulima avoid asikuwe na anakata kona, ile tunaita shortcut.
Okay.
Kitu ifanyike vile inastahili. Kama ni kutengeneza banda lako utengeneze vile inastahili. Ukifanya kosa kidogo itakuadhiri kwa kimapato, na ukifanya shortcut ukipata hasara uta discourage wale wakulima wengine kwa ufugaji hauna faida. Lakini ni kwa sababu ya changamoto ambazo wewe kama mkulima hujatilia manani. Kwa hivyo kama mkulima wewe fuata ujuzi kutoka kwa wataalamu na biashara yako itakuwa vizuri.
Okay.
Okay. Sawa sawa.
Shukran sana.